Jamani, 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 sio lazima wote tufutulishe jamani, wengine tubaki tualikwe twende tukafutari basi. Jamani, ukijaliwa utafutulisha, unatakiwa ufutulishe watu vitu vya kueleweka. Tumechoka. Unaalikwa kwenye futari, unaachwa kufutari nyumbani kwako, futari ya maana, unaenda kwenye mwaliko, unafika kule mama. Sasa hivi wamecharuka na mibwabwa mama, mibwabwa mama, mibwabwa, unashinda na njaa toka asubuhi, hujakula chochote, unakutana na mibwabwa mama, miuji haina sukari mama, michai haieleweki. Unaenda kukutana na kwambia na hogo, hogo ninavyokuambia alijatiwa nazi, hogo limesimama kali nataka kukimbia. Unakutana na nanili migimbi, migimbi michelema, mialage ndio imejazwa tena lundo tele. Jamani, kwa sababu gani mnatufanyia vituko namna hii? Unakutana na chapati ngumu, chapati kama nyota, ukimrushia mtu usoni anachanika, anapasuka. Unaenda kukutana na andazi, andazi linakuchekea, andazi linakuchekea, mimeno yote nje. Unakutana na kalimati inang'onga, inakuzomea. Jamani, hata mtu kula unaogopa. Kwa nini mnatufanyia vitu kama hivi? Nataka kuuliza kwanza. Kwani lazima wote tufutulishe jamani? Kwa nini mtatufanya makusudi? Tunaacha futari za nyumbani kwetu, tunakuja huko, haya upate basi, unafika huko tena futari hakuna, imeisha. Jamani, jipangeni mfuturishe, kufuturisha kipaji, msiwashindishe watu na njaa, msiwatoe watu hea hea, wanakuja huko vitu havieleweki, mivitu. Jamani, tafadhalini, sitaki.